Sherehe hii ni kuwapongeza wanafunzi ambao wamekuwa tayari kujifunza ama kuchukua mafunzo kutoka kisiwa cha Chumbe. Kwa sababu kisiwa cha Chumbe tunaadili na utalii, lakini pia na mafunzo kwa jamii, hasa wanakijiji na wanafunzi wa shule. Tuna darasa la kufundisha mambo ya mazingira, yani environmental education, lakini pia kuna community awareness ambapo tunachukua watu kutoka vijiji tofauti tofauti vya Unguja na Pemba kuwapatia mafunzo na elimu ya utunzaji wa mazingira. Kwa sababu Chumbe basically utunzaji wa mazingira, uhifadhi wa mazingira, hasa viumbe vya baharini na matumbawe, lakini pia na utalii endelevu. Sasa ukiachilia mbali mambo ya utalii, tuna hili kitengo sasa cha utunzaji wa mazingira na elimu kwa jamii, ambao watu ambao tumewachukua kwanza wafanyakazi, tumechukua wafanyakazi ambao ni wanakijiji tu, tukawafundisha kazi kwanza. Alafu hao wafanyakazi sasa jamii zao na familia zao zinafaidika vipi na Chumbe? Ndio tukaja tukaleta program ya mafunzo ambao tukapata ufadhili wa serikali ya Ujerumani, tukapata mradi unaitwa Develop PP ambao walitufadhili wakati wa kipindi cha corona. Sasa wakati huo ufadhili wakataka kwamba tufanye kila tunaloweza kwamba jamii ya Zanzibar inafaidika na mafunzo na msaada ule wa Ujerumani na Tanzania na Zanzibar. Kwa tukajitahidi tukapanga hiyo program ya mafunzo sasa, mafunzo ya baharini ya kuogelea na mafunzo ya mazingira, ambayo tunashukuru watu wamepata mwamko mkubwa na wamekuja wa kutosha, jamii tofauti, na mpaka sasa leo ni kilele, kwa sababu ule mradi ulikuwa mwaka mmoja ambao unaelekea kuisha tarehe 31 mwezi huu. Baada ya hapo wana evaluate tumefanyaje mradi, tuwe tumeumanage ama tumeshindwa. Lakini bahati nzuri wameshatoa tamko kwamba wamefurahishwa kwa sababu hawakufikiria kama Afrika wanaweza kupata watu ambao wanaweza kusimamia mradi vizuri.
Jina langu ni Khamis Khalfan Juma na ninafanya kazi Chumbe Island Coral Park. Mafanikio ya mradi huu, kwanza tulinganishe vitu viwili. Kuna Chumbe Island Coral Park na Development PP ambao umekuja wakati wa COVID hii iliyoshika 19. Na kwa sababu asili yake ni shirika la Ujerumani lilikuja kupiga picha Chumbe na kuona kwamba environmental education tunayoifanya idadi kubwa ya vijana wetu hawajui kuogelea. Kwa hivyo ikasadifu ilipokuja COVID, basi ni kwamba wafanyakazi ilibidi wengi kuwe na taarifa ya kuweza kuchukua likizo. Lakini wakasema kwa sababu nyinyi mnafanya conservation, ni vyema zaidi wafanyakazi wenu waendelee kuwepo. Kwa hivyo wakatoa pesa kwa ajili ya wafanyakazi, lakini vile vile kwa ajili ya kuendeleza mradi maalumu kama hivi ifuatavyo. Mradi wa watu wa kujifunza wanafunzi kuogelea. Idadi tuliopangiwa ni watu 300, na wote tulifanikiwa kwamba tumeweza kuwafundisha vijana 300 wa Zanzibar pamoja na gurupu la walimu wa mashule, ili wa baadaye wao ndio ni wakufunzi wa kuwafundisha wanafunzi wao.
My name is Ben Taylor, so I'm the project manager of Chumbe Island Coral Park. So we're here today to celebrate one of our, well, the last year of our projects, which was funded by the German BMZ and implemented by the GIZ. And the project's called Develop PP. And the idea of Develop PP is this public-private partnership. So obviously they selected Chumbe as an example of a social-minded business. So the whole project was to engage with local communities, support local communities through Corona, and also to keep Chumbe going as a conservation and education ecotourism project. So today we're having the sort of the celebration and the closing of this program, and we're focusing on two main things today, which is the celebration of the swim program, whereby we've taught 300 local community members to swim. And then also we're going to launch our community art work, which includes sculptures, artwork, all marine themed, and all was done during Corona with the idea of trying to give money to local communities.
And then we're also going to be hopefully successfully launching our song, which was made by our local communities. We had a competition, and the winning singers then formed together with Stone Town Records and DCMA to make this winning song, which we'll be launching today. So the event is meant to be a big celebration. So obviously, yeah, we're very excited, and it's been a nice event so far. Oh, okay. Yeah, any challenges? Yeah, the first challenge was that during Corona, we thought that we'd actually take the Chumbe staff and pay the Chumbe staff to become swim trainers, so they would train in their local communities. And what actually happened was, as the tourism increased a little bit, it actually meant that we couldn't, our staff couldn't finish the training. So we had to change the program, and then instead of our staff delivering the program, we brought Panja in as an external organization to partner with us to deliver the training for us. And that's been really successful, and we're really happy with how that turned out. Other challenges, obviously, when we were all trying to work out what COVID would mean and trying to work out what the future would be, and how COVID would impact tourism. That was sort of the main point of this program, actually, and one of the big successes of this program, that we not only managed to improve Chumbe during this time, but also we managed to support, I think, nearly over 1,000 community members with small money or with casual employment. So it's a very, in my opinion, incredibly successful program, and we're very thankful for this project from the Develop PP, from the BMZ and GIZ.
Mimi ni kwanza ni mwalimu wa skuli ya sekondari Chukwani. Maeneo ambayo kwa mmeshiriki kuogelea ni maeneo ya tunaita hoteli ile ya maeneo ya Forodhani kwa ufupi. Yeah.
Hebu tuambie umepata faida gani katika kusoma mafunzo haya?
Faida nilizopata ni nyingi, kwanza kujua kuogelea kwa sababu mwanzo sisi tulienda hata kuogelea ilikuwa hatujui. Lakini ndo tulipata kuogelea vizuri, vile vile tunajua kumuokoa mtu kama itakuwa pengine kazama kwa maji ambayo kwa pengine hafifu na nini, kwa tunaweza kumuokoa.
Programu hii ni kuweza kujiokoa mwenyewe katika usalama wa bahari, kwa sababu Zanzibar tuna mkumbo mkubwa, vijana wengi, wazee, watoto hatujui kuogelea. Kwa mradi huu umechukua fursa kutusaidia vijana, wazee ili kuweza kupata usalama kwenye maji.
Ina maana una uwezo wa kuogelea.
Tuna uwezo wa kuogelea, uwezo mkubwa sana, kwa sababu tumefundishwa kwa aina nyingi nyingi ya kupata usalama baharini na kujua sheria mbalimbali za kuingia za kabla kuingia ndani ya maji.
Nini wito wako kwa vijana wengine?
Wito wangu kwa vijana wengine waje sana kujifunza mafunzo haya, ni mazuri sana, kwa sababu si lazima kwenye bahari tu, kwenye mito, hata kama vidimbwi, visima vya nyumbani vinaweza pia kumsaidia mtu akajiokoa kupata usalama kwenye maji.
Ni miongoni mwa watu ambao walishiriki katika hii program ya kuogelea, na tunashukuru Mungu kwa sababu mwanzo tulikuwa hatujui hata kitu, lakini sasa hivi tunaweza hata kujiokoa sisi wenyewe,
Unategemea ujuzi uliopata ukautumia wapi?
maybe hata kufundisha wenzangu, kwa sababu unajua siku hizi kesi za kuzama nyingi, Naweza kusaidia wenzangu, hata kuwapa elimu wenzangu, kwa sababu bado wanaendeleza na program. Kwa hiyo naweza kuambia labda waje na wao wakajifunze, mimi mwenyewe naweza kufundisha watu.
Wanawake sio wengi ambao wanaogelea ogelea. Ulipata mwamko gani mpaka ukashiriki mafunzo haya?
Nimesoma chuo cha uvuvi, ingawa sikujifunza hivyo kuogelea sana, lakini nilivyosikia kama kuna haya mafunzo ndo nikawa inspired zaidi.